Mbunge wa Rongo Paul Mark Odalo alikamatwa na kuzuiliwa katika afisi ya tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC jijini Nairobi mapema leo. Mbunge huyo anachunguzwa kuhusiana na madai ya wizi wa shilingi milioni 122 kupitia sakata ya zabuni kutoka kwa hazina NGCDF huko Rongo. Seth Olale ana taarifa kamili.
Kukabiliana na ufisadi walifanya msako katika nyumba ya mbunge wa Rongo Paul Mark Odalo mjini Rongo. Maafisa hao walioandamana na maafisa wa idara ya polisi waliendeleza uchunguzi katika makao hayo kuhusiana na madai ya wizi wa shilingi milioni 122 kupitia sakata ya zabuni kutoka kwa hazina ya NGCDF. Kisha operesheni hiyo ilielekezwa katika afisi za NGCDF za eneo bunge la Rongo. Mbunge huyo baadaye alifika katika afisi kuu za tume hiyo, jumba la Integrity, kuandikisha taarifa kuhusiana na madai hayo. Kulingana na EACC, uchunguzi umebaini kwamba mshukiwa pamoja na Christopher Nelson Abuor wanadaiwa kumiliki kampuni iitwayo Aztec Infrastructure Kenya Limited kama wakurugenzi na kwamba kampuni hiyo inadaiwa kuzawadiwa zabuni ya shilingi milioni 122 kwa ujenzi wa madarasa. Aidha, inadaiwa kwamba mshukiwa kupitia msaidizi wake wa kibinafsi alisajili kampuni iitwayo Jesbet Holdings Limited ambayo ilipokea shilingi milioni 19.6 kutoka kwa NGCDF Rongo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.